Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, ni tumekutana pepa zote ambazo tunataka mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari wameweza kushtushwa na leo kwa mara ya kwanza wamempongeza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuandika ule ujumbe mrefu sana, ujumbe ambao anasema kwamba Diamond ameshatoka na PAULA. Diamond ameshatoka na PAULA mpaka ikapelekea urafiki wa PAULA pamoja na Zuchu ukawa umekufa kabisa, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaona mara kwa mara sana Zuchu na PAULA mara kwa mara sana, yani tulikuwa tunaona, lakini kumbe Diamond alikuwa anamlia timing Zuchu, akajisahau kidogo tu, Diamond akawa anaenda kulala kwa Kajala. Kipindi hicho Kajala yupo kwa Konde Boy. Kwa Mange Kimambi ameweza kutoa siri nyingine ambayo watu tulikuwa hatuijui. Kiukweli Team Zari wenyewe wameweza kuchanganyikiwa na yote yaliyosababisha haya siri kugundulika na watu wakajua kumbe Diamond ashatembea na PAULA ni mwanadada Zamaradi Mketema, baada ya kumsifia kwamba PAULA ana nyota kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho anakifanya eti ni kigeni kwa age yake. Wanawake wengi, mabinti wengi kwenye umri wa PAULA wa miaka 21, 22 wanafanya mambo kama haya, lakini anachowazidi PAULA ni nyota. PAULA ana nyota sana, ndo maana amewazidi wengine. Ndo maana amewazidi wengine, wanamuonea kama wivu fulani hivi. Lakini Mange Kimambi akaja akakataa, akasema kwamba jamani, unamharibu huyu mtoto. Wewe Zamaradi ni mwanamke ambaye unaheshimika, lakini bado unamsifia PAULA eti ana nyota si nini nini. Hapana, huyu mtoto ameshatumika, ameshakuwa kama jamvi la wageni. Sasa Team Zari wenyewe wamekuja akaposti ule ujumbe wa Mange Kimambi na kusema kwamba leo Mange Kimambi umeua, leo Mange Kimambi umeua, but papa nimekunyoshea mikono, Diamond nimekunyoshea mkono. Yaani Diamond ameshakula, ametembea na Kajala, lakini pia ametembea na PAULA. Basi Diamond ni hatari, Diamond ni hatari kweli kweli. Lakini baadaye akaposti pia akaweka kale ujumbe kafupi kwamba huyu mtoto alikaliwa mpaka na Diamond. Mind you, Diamond alishakula Kajala, lakini Kajala kidogo afe alipogundua kwamba Diamond ametembea na mwanae pia. Ni kipindi kile PAULA alipofungua duka, then Wasafi wakawa wanafanya promo duka KAJALA akahamia kwa Harmonize. PAULA yuko peke yake, akawa nyumbani peke yake. Diamond akawa analala kwa Kajala, na ndo kisa cha ushoga wa Zuchu pamoja na PAULA kuisha. Akasema jamani, alafu mnasema kwamba eti mtoto ana nyota. Kuna mwanamke alikuwa na nyota zaidi ya Wema Sepetu. Kuna mwanamke alikuwa ana nyota zaidi ya Wema Sepetu jamani, ni mtu acheni. Akasema kwamba nimeamua leo kuwaletea umbea wa kwenye app, nimeamua kuleta umbea wa kwenye app huku Insta ili muweze kujua ni nini nachomaanisha kwamba PAULA anapotea kwa vitu ambavyo anavifanya. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma. So papa kamla PAULA wakati alimla Kajala. Na kwa nini PAULA alikubali? Ndo najiuliza hapo, ni kwa nini alikubali kutembea na Diamond? Na kipindi hicho Rayvanny alikuwa Wasafi, huenda ndo sababu ya Rayvanny kuweza kujikataa pale Wasafi baada ya kugundua Diamond anatembea na PAULA. Hizo ni fikra za huyu pia. Alisema kwamba kipindi hicho Diamond anatoka na PAULA, Rayvanny alikuwa bado yuko pale Wasafi. Kwa hiyo Diamond baada ya kutembea na PAULA, huona Rayvanny akawa amejua, akaamua kuchukia, akasema mimi rasmi najiondoa hapa Wasafi, najiondoa WCB. Kwa mambo ni mengi kweli. Team Zari hawaamini, Team Zari hawaamini kile ambacho nakisikia kwamba Diamond kashatembea na PAULA. Sasa kwamba njaa za mjini, si unakumbuka alifanyiwa promo ya duka lake na Wasafi, yani kila siku alikuwa anafanyiwa promotion. Kumbe Diamond alikuwa ametarget au alikuwa ameshamwahidi mimi nitakufanyia promotion kwenye duka lako. Diamond akamzagamua huyu mtoto. Kweli nimeamini Diamond ni hatari kwa wanawake, huyu mwamba nimemnyoshea mikono. Sema Diamond anajua kuwanyanyasa mademu ajili ya pesa. Yaani ndio nimekuja kugundua leo. Wanawake wengi kwa Diamond wanateseka kwa sababu ya pesa. Anawatumia anavyotaka halafu anawaacha. Diamond unachokifanya sio kizuri.
Wasema huyu Paula analiwa na Diamond hata sasa, ndio maana unamuona Juma kila mara anko anko anko. Yaani Paula ni side chick kama alivyokuaga anatumika Pugi. Yaani Diamond bado anatoka na Paula. Mjadala ni mzito sana. Wanakuambia Diamond bado anatoka na Paula kwa sababu Juma Lokole anakuwa anamuita anko anko anko. Huenda hata unajua Diamond bana, kuna vitu vingine huwa anavifanya hata kina Juma Lokole hawajui. Ila kuna dada mmoja anajiita dada wa taifa. Yeye anapambana kuweza kujua siri za watu tofauti, anapambana kuweza kujua nini kinaendelea kati ya mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana anakuletea ushahidi wa kutosha kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu vile vile Paula wote ni mapisi wake. Wasema hata ile safari ya Dubai ni Diamond alilipia. Rayvanny amemwacha baada ya kugundua anashare dem na bosi wake. Rayvanny akaamua kumpiga chini yule mwanamke, ila Diamond ni moto akotea mbali. Wasa kwamba nakumbuka kumbukeni Lolimodo wa Paula ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo lazima naye pia apite njia zile zile alizopita Hamisa Mobetto. Wasa kwamba wanashare mwanaume mmoja. Sasa Diamond ni malaya sana nyie. Check your DM, njoo na hiyo story jamani. Diamond ni mdangaji kwelikweli. Yaani ni hatari. Diamond anawapelekea moto watoto wa kike hadi sio poa. Wasema huyo akasema kwamba na Zuchu yupo maskini wa Mungu. There to stay no matter how womanizer Diamond is. Wasema kwamba Zuchu haendi kokote hata akimfumania mara 20 hana pa kwenda, atavumilia tu, hajiamini kama anaweza pata mwanaume zaidi ya Simba, na asipoangalia atamaliza miaka na miaka anashuhudia tu Simba akigawa utamu kila kona. Yaani Diamond hawezi kuacha tabia zake, tabia ambazo anazielewa siku zote ni kubadilisha wanawake, akiamini ni sifa. Wasema hata ukute Diamond anatia hapo, yeye bado ataomba msamaha tu. Zuchu maskini wa Mungu anakuelekea ni kuja kufa na msongo wa mawazo. Wanasema kwamba so sad, na sio hiyo tu, na hiyo ndio type ya wanawake Simba alikuwa anataka siku zote, yule mwenye atamu abuse emotionally forever, au mwanamke ambaye atakuwa okay. I think this lady is just destroying people's image in Tanzania until someone takes a drastic measure. She won't stop. Why is she talking about Hamisa or Pugi? Anakaa kimya, lakini sasa hivi amehamia kwa Paula. Wasema Zuchu ndo mwanamke pekee desperate wa Simba, hata aje amle ndugu yake bado ataendelea tu kubambana naye hapo hapo. Halafu watu wanasema Zari haja move on, bado anamtaka Diamond. Kwa kipi hasa? Mtu anatembeza utamu kila mwanamke. Wanasema kwamba mimi simlaumu Paula kwa kuwa vile kwa sababu amekuwa akiwa na mamake ambaye tabia zake ni za ajabu. Amekuwa around Wema, amekuwa around Hamisa Mobetto na kina Aunty Ezekiel ambazo tabia zao zilikuwa ni za ajabu kwelikweli, kutembea na kubadilisha wanaume.